Yes, allez. Good, rotation. Yes. Good. Allez, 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 allez.
Just do for bar.
La danse africaine. Allez, allez, allez. Good, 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 good. Whatever. One more, one more. One more.
All that food for me.
Relax. Attention, okay.
It's only one time.
Yes, good. Relax. Good.
Any time. Twende, twende, fast, fast. Quickly, quickly.
Six.
That's not. Ta, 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 ta.
Yanga ya Gamondi ni krosi bao. Katika kuhakikisha timu yake inapata ushindi wa mabao mengi, kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi ameanza mazoezi ya kimbinu kwa wachezaji wake akitaka mabao kupatikana kupitia pembeni kwa kuwatumia mawinga. Yanga inaendelea na kambi yake ya pamoja ya kujiandaa na msimu ujao huko kijiji cha Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya pre-season chini ya kocha huyo Mwargentina. Safu ya mawinga wa Yanga inatarajiwa kuongozwa na nyota wapya waliotambulishwa Jumamosi akiwemo Max Nzengeli, Skudu Makudubela, Nickson Kibabage, Jesus Moloko, Dennis Nkane na Farid Musa. Mmoja mabosi kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo amesema kuwa kocha Gamondi mazoezini kwake ameonekana kuanza kuisuka safu ya ushambuliaji ambayo ina maingizo mapya katika usajili wa msimu ujao, huku wakitarajiwa kumuuza mshambuliaji wao tegemeo Fiston Mayele. Kocha huyo ndani ya wakati mmoja anawafanyisha programu ya gym asubuhi na jioni, anahamia mazoezi ya kiufundi kwa kuwataka wachezaji wake kufanya mashambulizi kutokea pembeni ya uwanja. Aliongeza kuwa kocha huyo katika mazoezi haya ya kimbinu ameonekana kuwapa mbinu mawinga wake Maxi, Skudu Moloko, Kibabage na Nkane kuhakikisha wanapiga krosi safi zote zikifika kwa washambuliaji wake wakati wakina Kennedy Musonda, Clement Mzize na Crispin Ngushi. Aliongeza kuwa programu hiyo pia iliwahusisha mabeki wa pembeni akiwemo mpya kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Attohoula Yao, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa, ambao mara kadhaa kocha huyo ameonekana kuwapa maelekezo jinsi ya kupiga krosi safi zitakazozaa mabao zitakazofika kwa washambuliaji wake. Na nukuu maneno yake: kocha hana tatizo na safu ya ulinzi, kwani hakuna mchezaji aliondoka zaidi aliyeingia ambaye ni Gift Fred. Hivyo hofu kubwa katika safu ya ushambuliaji ambayo wachezaji wengi wameondoka akiwemo Mayele, Kisinda, hivyo yanahitajika maboresho. Na hiyo imetokana na maingizo mapya ya wachezaji katika safu ya ushambuliaji. Aliyebakia ambaye alikuwa katika kikosi cha kwanza ni Musonda pekee, ambaye yeye ataongezewa wachezaji wengine huko mbeleni. Hivyo ameanza kutengeneza muunganiko mzuri utakaocheza vizuri na kueleweka. Ameanza kuwapa mbinu za jinsi ya kutengeneza mashambulizi na kufunga mabao katika kuelekea msimu ujao. Amewataka mawinga kupiga krosi safi zitakazofika kwa washambuliaji wake na kufunga mabao. Pia mabeki wa pembeni nao wametakiwa kuanzisha mashambulizi kupitia pembeni kwa kupiga krosi zitakazozaa mabao, amesema bosi huyo. Gamondi hivi karibuni mara baada ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini amesema hivi na nukuu maneno yake: naitengeneza timu kwa sasa itakayoleta ushindani kwa kuboresha baadhi ya sehemu, na nitatumia kipindi hichi cha pre-season kuwaandaa wachezaji wangu kwa kuwapa mbinu zaidi ya ushindi, amesema Miguel Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.